Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba je, hamna ufahamu, hamna akili bado na ninyi kwamba kile kinachotoka nje hakiwezi kumtia mtu unajisi? Haleluya. Mstari wa 19, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Unaona majibu ya mstari huo huo wa 19, Biblia inasema hivi, kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Kwa lugha nyingine alitoa ruhusa kwamba it's okay, unaweza ukala chakula chochote kwa sababu hakiwezi kukutia uchafu katika moyo wako, kwa sababu hakikutii unajisi katika moyo wako. Biblia inasema alivitakasa vyakula vyote. Ndio maana Matendo ya Mitume ile 10 mstari 15 inasema vile ambavyo Mungu amevitakasa usiviite wewe najisi. Haleluya. Twende Timotheo wa kwanza sura ya 4. Twende Timotheo wa kwanza sura ya 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza pale na kuendelea. Maandiko yanasema basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo yako mafundisho ya mashetani, ziko roho za uongo, wako walimu wa uongo, yako mafundisho ya uongo, ziko imani za kishetani, yako mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na tahadhari. Kumbuka Yesu alisema jihadharini na manabii wa uongo, wengi watakuja kwa jina langu, nao watawadanganya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaendelea kutupa tahadhari katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hapa. Anatupa tahadhari kwamba yako mafundisho ya mashetani, sio mafundisho yote ni ya Mungu, hata kama anayefundisha ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu anaweza akafundisha kwa kutokujua, anaweza akafundisha kwa ujinga, anaweza akafundisha kwa nia ambayo sio nzuri, nia ovu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili unaendelea kusema, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokeo kwa shukrani na walio na imani, wenye kuijua hiyo kweli. Biblia inasema Mungu aliviumba vyakula vipokewe na wenye shukrani, wenye kuijua kweli, yani wenye kumjua Yesu. Ndio watu ambao Mungu aliviumba vyakula vipokewe na wao kwa imani, kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 unasema hivi, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani. Unaona? Kwa hiyo huwezi kukataa nyama ya kitimoto, yani kitimoto kwa maana ya nyama ya nguruwe, huwezi kuikataa ukasema kwamba hii ni chafu au ni najisi, kwa sababu Biblia inasema ni viumbe vya Mungu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo kwamba kila alichokiumba Mungu ni chema. Kwa hakuna cha kukataliwa. Haleluya, haleluya. Hakuna cha kukataliwa. Mungu aliviumba vipokewe na wenye moyo wa imani kwa moyo wa shukrani. Wavipokee wale watu wenye kuijua kweli, wanaomjua Mungu waweze kuvipokea kwa shukrani, kwa imani. Haleluya. Okay. Mstari wa 5 unasema hivi, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Kwa kuwa hivyo vyakula vimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Haleluya. Okay. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 pale. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16, Biblia inasema hivi, na kushauri uanzie mstari wa 8 kusoma ili uweze kupata muktadha na uweze kupata yale ambayo yanazungumza katika hii mistari uweze kuelewa vizuri zaidi. Lakini mimi nakupeleka katika mstari wa 16. Kuanzia mstari wa 8 uweze kuelewa vizuri zaidi. Kwa ajili ya muda nitaenda mstari wa 16 moja kwa moja. Biblia inasema hivi, kwa sababu hiyo statement iliyopo katika mstari wa 16 ni statement ya kuhitimisha. Biblia inasema basi. Unaposikia neno basi, maana yake ni statement ya kuhitimisha. Haleluya. Baada ya kuwa amezungumza maneno fulani ya awali. Maandiko yanasema katika huu mstari wa 16, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Biblia inaweka wazi nani maneno ya Mtume Paulo, mwalimu na mhubiri kwa mataifa, ambao ni mimi na wewe. Anasema mtu awaye yote asiwahukumu ninyi kwa sababu ya vyakula au vinywaji au mwandamo wa mwezi au sikukuu au sabato, kwa sababu mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema mtu awaye yote asiwahukumu. Haleluya. Haya ni mafundisho, yalikuwa ni mafundisho ya awali, sio mafundisho kwa jinsi ya Kristo. Mafundisho kwa jinsi ya Kristo, hakuna hata fundisho moja kwa jinsi ya Kristo katika kipindi cha Kristo, katika kipindi cha neema, ambalo linawafunga au linawazuia watu kula vyakula vya aina fulani. Halipo hata moja.
Lakini katika kipindi cha Agano la Kale, kipindi cha Torati, kipindi cha sheria, ashukuriwe Mungu, hatupo chini ya sheria, hatupo chini ya Torati. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema katika Yohana mstari wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17, kwa maana Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, bali neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Kristo. Kwa hiyo utaona vipindi viwili tofauti. Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, hicho kilikuwa ni kipindi, lakini neema na kweli imekuja kwa mkono wa Kristo. Hiyo ni kipindi cha neema, ndio kipindi ambacho watu wanaokolewa kwa neema, kwa kumwamini Yesu. Kama vile Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na 9 nasema, kwa maana umeokolewa kwa imani kwa njia ya Kristo Yesu. Kwa imani tumeokolewa kwa neema, kwa imani kwa kumwamini Yesu, ambayo Biblia inasema ambayo hiyo haitokani na nafsi zetu, bali ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo anatuhesabia haki bure kwa sababu tumemwamini Yesu. Na maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa 38 na 39 pale kwamba kwa huyo basi na ijulikane kwamba mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa huyo kila mwaminie kuhesabiwa haki katika mambo yale yote yasiyoweza kuhesabiwa haki kwa sheria au kwa torati ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aishikaye torati wala hakuna mtu anayeweza kuishika torati kama ilivyo. Maandiko yanathibitisha hivyo katika Yohana sura ya 7 mstari wa 19 na sehemu zingine katika Wagalatia sura ya 6 nafikiri mstari wa 13 na sehemu zingine nyingi Biblia inathibitisha hivyo. Ukisoma sura ya 15 Matendo ya Mitume pale utaona lile baraza la mitume walipoketi pale Yerusalemu kwa ajili ya kujadili mgogoro ulijitokeza baada ya mitume ambao ni Mtume Paulo na Barnaba walipokwenda kuhubiri Injili kwa watu wa mataifa, na baadaye walipokuja wale watu wa tohara waliokuwa wamemgeukia Yesu kwa sababu hawakuijua neema, wakawafundisha kwamba hawana budi kushika desturi za Musa, tohara na torati, kwamba bila kushika desturi za Musa na torati hawezi kuokoka. Lakini ukisoma Biblia vizuri mstari wa 15 na sehemu zingine mstari wa 10, 15 utaona kwamba maandiko yanaweka wazi kwamba ni torati hakuna aliyeweza kuishika. Hata mitume wenyewe walikiri kwamba mzigo ambao sisi hatukuweza wala baba zetu hatukuweza, kwa nini tuagize mataifa kubeba mzigo ambao hata sisi wenyewe hatukuweza wala baba zetu hawakuweza? Haleluya. Nataka kuupa tu kwa ufupi kwamba hakuna idhaa ya kushika sheria wala hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Ni kipindi cha neema. Haleluya. Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Huu ni wakati wa neema, sio wakati wa torati. Na kosa kubwa sana ambalo mtu anaweza akafanya, kosa kubwa mtu ambalo anaweza akafanya ni kutokuelewa majira alionayo. Biblia inasema basi Roho anena wazi wazi, nyakati za mwisho, hizo ni nyakati. Haleluya, ni nyakati. Kwa hiyo kosa kubwa ambalo unaweza ukafanya ni kutokuelewa nyakati ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kosa kubwa sana unaweza ukafanya. Kosa kubwa sana ambalo unaweza ukafanya ni kutafsiri Biblia kinyume na muktadha, ni kutafsiri Biblia bila kuelewa kwamba neno hili anazungumza kwa wakati uliopita, anazungumza kwa wakati uliopo, anazungumza kwa wakati ujao. Na je, unajifunza nini pale? Kama hauwezi kutafsiri Biblia katika muktadha ambao umekusudiwa, katika tafsiri ambayo imekusudiwa, unaweza kufanya kosa kubwa sana. Kama hauwezi ukaelewa majira ambao Mungu anasema kwamba ujumbe anaosema ni kwa majira yapi, ni kwa wakati upi, uliopita, uliopo, ni wakati ujao, basi unafanya kosa kubwa sana katika kutafsiri Biblia. Haleluya. Kwa Biblia hapa inaweka wazi kwamba mtu asiwahukumu, hii Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16, asiwahukumu kwa sababu ya vyakula, kwa sababu ya mwandamo wa mwezi, sikukuu, mambo ya Sabato. Mambo ya Sabato nitazungumza siku nyingine. Haleluya, haleluya. Kwa sababu yanawachanganya watu wengi na hawawezi kuelewa Mungu anataka nini, mapenzi ya Mungu hawawezi kuelewa. Lakini Biblia inasema katika Yohana sura ya 17 mstari wa 3 kwamba na ufalme wa Mungu na katika ile Yohana sura 17 mstari wa kwanza wa 3 kwamba wamjue Kristo, wamjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Nimeongea na
Haleluya. Mungu anataka tumjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Tuko kwenye ibada
Hatuwezi kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma bila kuelewa maandiko yanasema nini katika Biblia. Kwa sababu Mungu amejulikana kwetu kwa sababu ya Yesu. Tumeweza kumjua Mungu wa kweli kupitia Yesu. Biblia inasema hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Haleluya. Kwa hiyo Yesu amependa kutufunulia kupitia Roho wake Mtakatifu, kama ambavyo Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mistari ambayo inazungumza hapo, mstari wa 13 na kadhalika, kwamba tumefunuliwa mambo ambayo Mungu alipenda kuwakirimia watakatifu, alipenda tuyajue sisi watakatifu, ametufunulia mwisho wa siku hizi kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tito 1 mstari wa 15. Tito 1 mstari wa 15. Tito 1 mstari wa 15, Biblia inasema hivi, vitu vyote ni safi Kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa hao walio najis. Yani walio wanajis manake ni watu ambao hawajamwamini Yesu. Biblia inawaita najisi, yani kama wewe hujamwamini Yesu, Biblia inakuita ni najis. Kama wewe haujaokoka, Biblia inakuita wewe ni najis. Kwa lugha nyingine ni kafiri. Haleluya. Soma Biblia vizuri katika Agano Jipya. Soma Biblia vizuri. Biblia inamuita mtu ambaye hajasafishwa kwa damu Yesu, huyo ni najis. Yaani bado hajatakaswa, hajawa safi mbele za Mungu. Imani haijaingia ndani yake, hajasafishwa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Kwa hivyo inasema vyote ni safi isipokuwa kwa hao walio wanajisi, yaani wasioamini, ambao Biblia inasema katika huu mstari wa 15, bali akili zao wasioamini, bali akili zao zimekuwa najis na nia zao pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa ufupi tumeweza kuangalia kwamba katika kuhitimisha somo hili tumeweza kuangalia kwamba hakuna chakula ambacho mtu anaweza akala kisha Mungu akamhesabia kuwa na hatia. Hakipo hata kimoja. Kwa hiyo tuna uhuru ndani ya Kristo. Katika kipindi hiki cha neema tuna uhuru wa kula chakula chochote ambacho mtu anajisikia kula. Haleluya. Kutegemeana na mazingira ambayo mtu vyakula vinapatikana, kwa hiyo kula vyakula bila kujihukumu, ili mradi tu moyo wako unasikia amani unapokula. Lakini mtu yeyote asikuhukumu kama ambavyo tumeona katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16. Kwa sababu ya vyakula, vinywaji, mwandamo wa mwezi, sikukuu au Sabato. Na kwa habari ya Sabato nitakuja na mafundisho siku nyingine, tutakuja kujifunza vizuri zaidi kuhusu Sabato. Lakini kwa sasa tuelewe kwamba hakuna amri wala hakuna sheria juu ya swala la vyakula. Tuna uhuru ndani ya Kristo. Lakini Biblia inasema kwamba tusiutumie uhuru wetu kutenda dhambi. Ndio Mungu anachosema. Lakini kwa habari ya kula vyakula tunao uhuru. Sasa vyakula viweze kutuchafua. Lakini vile vinavyotoka ndani ya mioyo yetu, kwa maana ya mawazo mabaya, uasherati, wizi, wivu, hasira, chuki, upumbavu na mengine yanayofanana na hayo, Biblia inasema hayo yanatutia unajisi, yanaweza kumfanya mtu awe najisi, yani awe mchafu mbele za Mungu. Lakini vyakula not at all, haviwezi kumfanya mtu kuwa mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akubariki sana wewe ambao unasikiliza mafundisho haya na unaendelea kufuatia mafundisho haya. Nikusihi sana uendelee kulike, comment na kusubscribe kama hujasubscribe, lakini pia share video hizi, share mafundisho haya na watu wengine ili tuweze kuepuka mafundisho ya uongo ambayo yapo mengi sana katika dunia leo, na kwa sababu ya mafundisho ya uongo watu wengi wamekamatwa na wamenaswa katika mitego ya Ibilisi. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ulikuwa unamsikiliza mwalimu na mhubiri Yohana Selemani. Wakati mwingine tena, Mungu akipenda, katika jina la Yesu, Mungu awabariki sana. Amina.